Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustada Aisha Muhammad Abdi Khair. Akhawat, today I want to talk about a very important masala, masala ya wanawake kufuata mayit mpaka makaburini, itibai ljanaza linnisa, kitu ambacho tumeona kuwa imekithiri sana katika mji wa Nairobi. Tunaona wanawake pindi wanapomaliza kuswali salatul janaza wanaamka haraka haraka kwenda kujiendesha wao gari, ama watachukua taksi, ama wataendeshwa na family members up to the cemetery ama mpaka makaburini. Akhawat, tunataka kusema kuwa hili masala kwanza kabisa haiko katika dini ya Kiislamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia wanaume hili jukumu. Jukumu hili ni ya wanaume na sio ya wanawake. Katika hadithi ya Umu Atiya radhiyallahu anha anasema, nuhina an itibai janaza, tulikatazwa na Rasul sallallahu alaihi wasallam kufuata janaza. Akhawat, labda wewe una maoni yako, labda uko na hadithi yako ama kutoka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam kuhusiana hii masala, lakini mimi nasema hivi, the reason why tunasema wanawake wasikwenda makaburini, maana leo wanawake ambao wanakwenda makaburini wamezidi idadi ya wanaume ambao wanapatikana pale kaburini. You swear hao ndo walikuja hapo kuchimba na kuzika, maana pamekuwa ni mahali sasa imekithiri zahma pale na kuna ikhtilat, watu wanatangamana ndani ya kabri, na pia hiyo ni fitna katika wale watu ambao wanapatikana pale. Sana sana maimam katika misikiti wanawaomba kina mama wasifuate janaza, lakini tunaona kuwa linaangukia sikio la kufa. So akhawat, at the end of the day, hizi yani qabr ama makabir or the cemetery, purpose yake ni kutukumbusha maut na kutukumbusha akhira. So the moment mnakwenda pale na kunakuwa maasia, tuna maasi Allah subhanahu wa ta'ala, you beat the purpose why you are there in the first place. So my nasiha to the young girls that are taking up this tradition is that if you really love this deceased, kama kweli unampenda, kama ni mamako, kama ni babako, or anybody that is very close to you, nenda ukaparticipate katika ghusuli yake. Muoshe. Young girls today, this ghusl, you leave it to the people who are assigned by the mosque to do this job. Unaona, muoshe, kisha nenda ukamswalie, ukamfanyie dua. Nenda nyumbani. After that just go at home. Kwa sababu tunajua katika hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, bin Adam akifa vitu tatu ndo vinabaki na yeye. Amalu, yani mtoto ambaye atamsomea dua ama ilmu ambaye alipeana, na cha tatu ni sadaka ambaye alikuwa ametoa. So akhawat, please, naomba tena sana tuwe waangalifu katika hii masala na tuwasikize mashekhe wetu, tuwasikize maimam zetu wanapotuonya, tusiwe ni wenye kwenda makaburini. Sasa akhawat, kwa hili kidogo tu, astaghfiru li wa lakum, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.